Na mtazamaji wa TBC1, katika maadhimisho ya 88 mwaka huu 2026 katika jiji hili la Dodoma yanakwenda kitofauti na sasa wanakwambia wanakimbia kitafiti katika maadhimisho haya. Tupo na waziri ambaye ana dhamana ya kilimo ambaye alikuwa mgeni rasmi kwa siku hii ya leo. Tuzungumze naye atuambie, mheshimiwa, unazungumziaje maadhimisho haya ya 88 lakini yanakwenda kitafiti zaidi tukiwa na TARI?
Najua sisi tunashughulika na kilimo na maadhimisho ya Nane Nane yanahusisha komponenti nzima inayohusisha mnyororo mzima wa kilimo unaohusisha kilimo chenyewe cha mazao au nafaka pamoja na mboga mboga na matunda pamoja na kilimo cha maua na mazao mengine. Lakini pia ndani yake kuna eneo la mifugo na uvuvi, na kote huko tunatengeneza lishe kwa ujumla. Sasa kwa sababu sisi ndo tunaojenga miili ya watu, na kwenye kujenga miili kuna wengine wanajenga afu wanapitiliza kidogo. Sasa tunataka tu demonstrate kwamba lishe inakamilika pamoja na mazoezi. Ndio maana taasisi yetu ya utafiti wa kilimo ya TARI mwaka huu ikiwa inaadhimisha miaka 10 imeanzisha na zoezi la marathon ambayo tumeipa jina la TARI kama taasisi ambaye ndiye mwanzilishi.
Na tazame sasa, kwa kuwa tunakwenda katika marathon hii, lakini pia kuna ujumbe ambao unakwenda hapa, tuwakimbia kitafiti zaidi. Umuhimu wa tafiti katika kilimo.
Ndio. Utafiti ndio moyo wa kilimo. Kwa sababu ndio unaotengeneza mazingira ya uhakika wa uzalishaji wenye tija. Na bahati mbaya kubwa iliyopo ni kwamba utafiti hauthaminiwi kwa sababu it's untouchable, huwezi kukishika kitu hivi ukaita hiki kinaitwa utafiti. Utafiti ni kitu kinachofanyika sana ndani, alafu kinatoka kwenye majaribio nje, kikikamilisha wanaoenda kunufaika huwa wanashangilia matokeo bila kujua kuna watu wametumia muda mwingi sana kufanya utafiti ili kuyapata hayo matokeo. Kwa hiyo kwetu sasa hivi unavyotembea hivi unaithamini miguu, si ndio? Na mikono kwa sababu unairusha, lakini hujui ndani kuna moyo ambao ndio unasaidia kupump damu na kila kitu. Ndio maana nimesema utafiti ni moyo, hauonekani lakini tija yake kwenye mwili ndio unaokupa uhakika wa maisha yenyewe. Kwa hiyo utafiti kwetu ni sehemu muhimu. Sasa mwaka huu tunaadhimisha miaka 10 ya taasisi yetu ya utafiti nchini ambayo sasa inakamilisha miaka 10 ikiwa ina vituo zaidi ya 20 vya utafiti na taasisi ndogo za utafiti wa mazao tofauti.
Namna mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni matangazo haya kutoka hapa katika jiji hili la Dodoma, tukitazama namna ambavyo kilimo kimekuwa chachu na kikitoa fursa katika maeneo mbalimbali. Hii leo katika marathon hii tutatazama ama tutatembea kitafiti zaidi. Ukizungumzia swala zima la kilimo, utuacha kuzungumzia mkoa wa Singida. Nipo na mtaalamu mwalimu wangu hapa atuambie hii katika marathon hii. Kwanza watu wamezoea ukisikia hivyo utakuta wa Dodoma wenyewe wanakuwa wako hapa, lakini ukasema hapana, nakuja na mimi nashiriki. Nini hasa ambacho kimekusukuma?
Asante. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Daniel Chongolo kwa ubunifu mkubwa ambao ni platform ya kupeleka ajenda kubwa kabisa ya dira 2050, na katika nane hii ya kanda ya kati sisi Singida pamoja na Dodoma tunashiriki, na mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Halima Dendego ambaye ameelekeza kuja kushiriki na Mheshimiwa Waziri. Na wewe unafahamu kabisa mkoa wa Singida ni moja ya maeneo ambayo tunazalisha sana alizeti. Ndio zao letu moja mazao yetu kubwa sana. Na ukiangalia kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, amelinda sana viwanda vya ndani vya uzalishaji wa mafuta, na sisi Singida tunaongoza kupata mafuta yaliyo nzuri mazuri na wakulima wa alizeti. Kwa hiyo ni jambo kubwa na la kipekee. Lakini pia hii ni platform ya kutangaza uwekezaji. Kwa mfano mkoa wa Singida pale kwa Mheshimiwa Halima Dendego ni kwamba tuna viwanda ambavyo vinazalisha mafuta na fursa ya uzalishaji wa mafuta kwa mwaka inaweza kwenda mpaka tani kama 486,000 hivi, lakini mpaka sasa zinazalisha tani kama 286,000. Kwa ukiangalia bado kuna gap na kuna fursa kubwa sana ya ambayo wawekezaji wakija mkoa wa Singida Ambayo Mheshimiwa Dendego anasisitiza sana, utaweza kusaidia, ni fursa kwa wawekezaji kuweza kuja kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo ni moja ya jambo kubwa sana.
Kuna serikali imewekeza sana katika swala zima la kilimo, hasa serikali ya awamu ya sita imezidi kuongeza nguvu katika kilimo ili basi ile ajira zenye staha, lakini pia vijana na pamoja na wanawake waweze kupata fursa mbalimbali kutokana na kilimo. Kauli yako kwa maafisa ugani kuachia viti na kwenda kuzungumza na wakulima kule, nini ambacho unawaambia?
Sasa hivi tumeshaanzisha chombo kabisa kinaitwa Wakala wa Shughuli za Ugani nchini, NAESA. Na baada ya kuanzisha hicho chombo, sasa tuna maafisa ugani ambao wote tutawaweka kwenye mwavuli mmoja. Baada ya hapo sasa tutaanza kuwatengenezea uwezo, kuwajengea uwezo ili kuwapeleka kwenye mazao.
Na mtazamaji, kama ndo kwanza wajiunga nasi, tukitazama marathon hii imepewa jina la TARI, lakini yupo mkurugenzi mkuu wa TARI, naye aje atuambie namna ambavyo wamejipanga katika swala zima la tafiti. Karibu.
Nashukuru kwanza niwakaribishe sana na niwashukuru sana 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 kwa kushiriki katika TARI Marathon. Utafiti kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ndio roho ya kilimo, ndio roho ya tija. Usipokuwa na utafiti, katika kufanya utafiti ndio unaongeza tija, katika utafiti ndio unaenda kuongeza pia uzalishaji na kukua kwa kilimo. Kwa hiyo sisi katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI tumejiandaa vizuri na tumehakikisha kwamba kwa sasa tuna aina mbalimbali za mbegu ambazo zinaongeza tija, na ukitajaribu kuangalia mafanikio yetu kwa haraka haraka, ukiwa hapa Dodoma, zabibu yote unayoiona hapa Dodoma, Makutopora Red imetoka TARI pale. Kwa hiyo ukiona utajiri wowote wa zabibu, TARI ipo. Ukija kwenye korosho, korosho yote unayoiona nchi hii imetoka TARI. Kwa hiyo utajiri wa korosho umeshikiliwa na TARI pia. Nenda kwenye pamba, mbegu yetu yote ya pamba inatoka TARI. Kwa hiyo utafiti umechangia pia utajiri wa pamba nyeupe. Kwenye chikichi pia mbegu tunazotumia zimetengenezwa na TARI. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi kuonyesha kwamba nafasi yetu ni kubwa, na tunashukuru serikali kwa namna inavyotusaidia, wadau wote tunaoshirikiana nao, kama ulivyoona wametoka katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba kwamba tushirikiane, tutumie utafiti, na kama alivyoongea mkuu wa mkoa wa Singida, tusitumie mazoea katika kilimo. Nakushukuru sana.
Na mtazamaji wa TBC, katika matembezi haya, katika tukisema kama tuwakimbia kitafiti, nipo na mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa mwenyeji katika maonesho haya Nane Nane. Kwanza unaonaje maonesho haya na mwitikio wa watu?
Kwa kweli ni mkubwa na maonyesho yamefana sana kulinganisha na miaka iliyopita. Ametia fora.
Upekee huu wa watu wapo kwenye kilimo, lakini kwa sasa imeongezeka chachu nyingine ya matembezi kama haya ama marathon kama hii.
Ni muhimu kwa sababu kwanza hii marathon inafikisha ujumbe kwa wananchi kwa urahisi zaidi kama ambavyo njia nyingine zinatumika, lakini kikubwa zaidi tunaongelea afya, tunapoongelea chakula. Kwa hiyo kukimbia na mazoezi ni moja ya afya. Kwa hiyo tunaambia kama ulivyosikia jana nimesema pale kuleni tadetoxify baadaye. Sasa hii ni njia mojawapo ya kutoa zile nyama nyingi tulizokula jana za kuchoma ambazo zinapatikana Nane Nane. Lakini kikubwa ni TARI wametupa jambo kubwa sana kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusu usalama wa chakula, na sasa hivi tunaongelea tupo kwenye maonyesho yanayohusiana na Nane Nane ambayo ni kilimo na chakula. Kikubwa ni kwamba nchi nzima iko hapa kwa sababu haya yanafanyika kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo nguvu kubwa ya sekta na wizara zote, kilimo, mifugo na uvuvi, wako hapa kutoa elimu, kueleza teknolojia mpya, ubunifu mpya ambao unasaidia kuimarisha kilimo. Kwa hiyo maana yake tafsiri rahisi, ukija hapa utayapata mengi kuliko uwanja mwingine wote wa Nane Nane.
Miongoni mwa watu ambao wameonyesha upekee katika matembezi haya katika marathon hii ni ndugu yangu ambaye ametembea kilomita 10 naye amemaliza. Kwanza atuambie ushiriki wako unauzungumziaje katika mbio hizi za marathon za TARI?
Nashukuru marathon hii TARI imekuwa vizuri kabisa. Na nimekwenda kilomita 10, nashukuru Mungu nimemaliza. Changamoto za barabarani ni za kawaida kwa wakimbiaji, lakini nimemaliza safi kabisa. Ndio.
Wito wako ni upi kwa watu wengine kuweza kujitokeza katika mbio kama hizi?
Muhimu wajitokeze kwa sababu hizi ni fursa pekee ambazo unaweza kukutana na kiongozi ambaye ulikuwa unamtafuta kwa muda mrefu, Lakini mnapokuwa kwenye michezo wote mnakuwa kitu kimoja, na hii pia inakuwa ni ari kwa viongozi wetu, lakini pia unakuwa unajenga afya. Lakini muhimu zaidi ni connection na watu wengine. Ndio.
Ukijitambulisha jina lako?
Naitwa Kesi Kombo kutoka Dodoma.
Kuna changamoto ambazo umekutana nazo njiani?
Changamoto ni za kawaida, wenye magari, wenye pikipiki wakati mwingine wanakuwa hawajali, lakini kwa kuwa tayari ni mzoefu wa kukimbia katika marathon hizi, basi inabidi uwe unakuwa umeshajiandaa namna gani ili uweze kuwa salama njiani.
Haya, mshindi wa nne namuona mwanamke
Hongera sana.
Haya, shukrani sana.
kilomita 21 anajiandaa kuja kumaliza.